Mheshimiwa Wang Yi ambaye ni mjumbe wa Baraza la Taifa la China na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Watu wa China anafanya ziara hapa nchini kuanzia kesho Alhamisi tarehe 7 hadi Ijumaa tarehe 8 Januari mwaka huu. Waziri Wang Yi yuko katika ziara ya siku 5 za nchi za Afrika ambazo ni Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Botswana, Tanzania na Seychelles. Na atafika hapa Tanzania kesho jioni katika uwanja wa ndege wa Chato Geita. Na katika ziara hiyo ya siku 2, Mheshimiwa Wang Yi atafanya au kushiriki katika matukio yafuatayo. Moja, atakuwa na mazungumzo au kwa Kiingereza courtesy call na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baada ya hapo atakuwa na mazungumzo rasmi ya kiserikali, yani official talks, kati ya yeye na ujumbe wake, na kwa upande wa Tanzania Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na ujumbe wake. Sasa yako matukio mengine muhimu ambayo Mheshimiwa Wang Yi atayafanya atakapokuwepo hapa nchini kuanzia hiyo kesho. Moja, Mheshimiwa Wang Yi atazindua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato. Kwa atakapofika atakwenda kuzindua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato, na ukumbi mmoja umepewa jina lake la Wang Yi. Sababu ya Mheshimiwa Wang Yi kuombwa kufungua chuo cha VETA cha Chato ambacho chote kimejengwa kwa fedha ya walipa kodi wa Tanzania. Yaani hiki ni chuo ambacho tumekijenga sisi wenyewe, hakikujengwa na China. Kwa anafungua chuo ambacho tumekijenga sisi wenyewe. Lakini sababu ya kumuomba afungue chuo hicho, moja ni utamaduni wetu. Mgeni anapofika hupewa heshima ya kufungua au kuzindua jambo ambalo sisi wenyewe tumelifanya. Lakini pili ni kutambua kwamba Jamhuri ya Watu wa China imepiga hatua kubwa sana katika elimu ya ufundi wa aina ya VETA. Na huwezi kuzungumzia uchumi wa viwanda bila kuwa na mafundi, na wao wa China wamepiga hatua kubwa sana. Lakini pia la tatu, katika mkutano wa FOCAC, yani lile forum ya nchi za Afrika na China kuhusu maendeleo, Tanzania ilipeleka maombi maalum katika FOCAC pia swala la VETA, yani vocational training, elimu ya ufundi iingizwe katika maeneo ambayo China itakuwa inashirikiana na bara la Afrika. Na kutokana na maombi hayo ya Tanzania, China ilikubali kwamba itajenga vyuo vya VETA barani Afrika 50. Na sisi tayari wameanza kujenga chuo cha VETA kule Kagera. Kwa chuo cha VETA cha Kagera kinajengwa na China. Na wameahidi kwamba baada ya kukamilika kwa kujenga chuo cha VETA cha Kagera, wanaweza pia kutufikiria katika ujenzi wa vyuo vingine vya VETA. Lengo la serikali ya awamu ya 5 ni kila wilaya kuwa na VETA. Wilaya zote ziwe na VETA. Tukio jingine ambalo atalifanya Mheshimiwa Wang Yi atakapokuwa hapa ni kutembelea mwalo wa Chato ili kuona shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria. Kwa atafika pale mwaloni na ataona shughuli za uvuvi, na tunatarajia wavuvi wa hapa Chato watakuwa na ya kusema kwake, lakini pia na serikali itakuwa na machache ya kusema. Izingatiwe kwamba ziwa Victoria ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani. Ziwa la kwanza kwa ukubwa ni Lake Superior kule Marekani na Canada. Lakini ziwa hili Victoria ambalo sisi Tanzania tuna 51%, Kenya wana 6% na iliyosalia iko Uganda, lina rasilimali kubwa sana ya samaki. Na miongoni mwa bidhaa ambayo tunaomba sasa tuweze kuiuza China moja kwa moja Na sio kupitia Hong Kong kama ilivyo sasa, ni mabondo ya samaki. Mabondo ya samaki ni bidhaa yenye bei kubwa kuliko samaki mwenyewe. Samaki anaweza kwenda shilingi 8,000 au 10,000, lakini kilo moja ya mabondo ni zaidi ya shilingi 100,000. Na wao wanayatumia mabondo kama malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa dawa mbalimbali. Kwa tuliona ni vyema afike pale aweze kuona shughuli za wavuvi, lakini pia mwekezaji mkubwa wa utengenezaji wa mabondo hapa Tanzania ni mwekezaji kutoka China, na wanunuzi wakubwa wa mabondo ya samaki duniani ni wa China kwa ajili ya matumizi ya dawa na matumizi ya dawa za kunywa, lakini na pia na matumizi ya urembo. Shughuli nyingine ambayo tunatarajia ataishuhudia, patakuwa na uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa loti ya 5 ya reli ya SGR, ambayo ni kutoka Mwanza hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 341. Loti hii ya 5 pia inagharimiwa na serikali ya Tanzania na itagharimu dola za Kimarekani bilioni 1,326,000, au kwa hela za Tanzania ni shilingi trilioni 3.0617. Na aliyeshinda zabuni hiyo ni umoja wa makampuni mawili yafuatayo ambayo yote ni ya China, yani kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CCECC na China Railway Construction Limited CRCC. Sasa mkataba huo utatiwa saini hapa Chato. Ndugu waandishi wa habari, tutatumia nafasi hiyo ya Mheshimiwa Wang Yi kuja wakati wa mazungumzo yetu rasmi kuzungumzia mambo yafuatayo. Moja, kuiomba nchi ya China kufungua na kupanua wigo wa bidhaa kutoka Tanzania zinazouzwa China, bidhaa za kilimo, bidhaa za mifugo na bidhaa za uvuvi. Na Tanzania itaendelea kushiriki katika maonyesho mbalimbali ya kibiashara na kiuchumi nchini China kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu. Lakini pia kuwakaribisha wafanyabiashara wa China waje kununua madini mbalimbali yanayopatikana hapa nchini ikiwemo dhahabu na vito kama vile tanzanite na almasi na vito vingine. Lakini nyingine katika mazungumzo yetu tutazungumzia uwezekano wa China kutoa mikopo nafuu katika ujenzi wa miradi mikubwa ya umeme unaozalishwa kutokana na maji, yani hydroelectric power projects katika maeneo ya Lumakali na maeneo ya Ruhuji na pia kuangalia kwa upande wa misaada, tutawasilisha miradi ambayo tunadhani ni ya msingi ikiwepo ujenzi wa chuo cha usafirishaji, ujenzi wa barabara kule Zanzibar na upanuzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, na hasa ikizingatiwa kwamba sasa makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma na watu wengi Dodoma. Kwa hiyo tuone uwezekano wa kushirikiana na China katika ujenzi wa hospitali kubwa ya kitaifa kule Dodoma.